Ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine mingi ya kijamii ikiwemo Charle. E bwana, kwa siku ya leo niko mbele yako, si mwingine ni ZAKAYO. ZAKAYO mtu ambaye ni mbunifu sana yani. Nahisi nikimtaja ZAKAYO unaelewa mambo ya ZAKAYO. Ni kwamba wapenzi watazamaji wetu ambao mnatufuatilia Wakung'aa TV, kwa siku ya leo niko mbele yako, kuna kitu kipya ambacho nataka kukuletea kabisa, nataka kukujuza, nataka kukufahamisha. Nikiwa namaanisha kwamba watu wengi wanafahamu kwamba tulikuwa tuko location takribani kama miezi mitatu. Kuna kitu kizuri tulikuwa tunakiandaa kwa maana ya filamu ambayo wakati nilipofanya interview kwa mara ya kwanza na Wakung'aa TV sikuweza kuitaja jina filamu hiyo. Nataka kukujulisha kwamba tayari filamu imekamilika na hivi karibuni kuanzia leo tunaenda kuiachia hewani. Itakuwa ikipatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Chare na kadhalika, katika mitandao mingine yote ile ambayo mara nyingi waga unatufuatilia. Kazi hii hapa itakuwa ikitambulika kwa jina la Mtoto wa Mizimu. Kwa hiyo baba na mama mkiwa chumbani, watoto wakiwa sebreni au wote kwa pamoja, mnaruhusiwa kuitazama kazi hii. Ni kazi ambayo imezingatia maadili yote ya Kitanzania, ni kazi ambayo imezingatia maadili yote ya filamu ambazo tunazifanya hapa Tanzania kwetu. Kwa hiyo kwa wewe mtazamaji wa filamu za Tanzania kwa maana ya Bongo Movie, tunakukaribisha kutazama kazi hii. Tutaanza kuiachia hivi karibuni. Tunakuomba usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na utakapokuwa umefanya kitu kama hicho hapo, ni kwamba utakuwa umefanya mimi msanii wako kunikuza na kunitambulisha sehemu kubwa zaidi. Nimetangulia kujitambulisha jina langu kwamba ni ZAKAYO ambalo natumia la filamu, lakini majina yangu kamili ni Imani Evaristi John. Kazi yetu itakuwa ikipatikana Facebook, Twitter, Instagram na kadhalika. YouTube usisahau kuiangalia kupitia Wakung'aa TV, ukiingia TikTok Wakung'aa Official. Tunakukaribisha sana sana sana.